Ongezeko la ruzuku ya pembejeo kwa wakulima wa korosho kufikia shilingi bilioni 90 kwa msimu 2022 inaonyesha kupokelewa vyema na chama kikuu cha Mtwara, Masasi na Nanyumbu MAMCU, huku matarajio yakiwa ni kuwapa ahueni wakulima kwa kuongeza mavuno maradufu katika msimu huu.
Nianze kuishukuru serikali kwa kutuona sisi wakulima wa korosho kwa kutupatia pembejeo bure, na huu ni msimu wa pili. Kwa msimu uliopita pia tuliletewa pembejeo bure, zilisaidia kwa sababu msimu uliopita wa 2021 makusanyo yalikuwa ni tani 65,000. Ukilinganisha na mwaka jana tumepata tani 69,000. Kwa hiyo uzalishaji kidogo uliongezeka. Na mwaka huu pia naweza nikasema mwaka jana tulipata pembejeo bure, lakini zilichelewa kidogo kufika. Lakini mwaka huu serikali imeboresha zaidi. Kama sasa hivi tunaona wakulima mashamba yote tuliotembelea wameshaanza kupuliza mikorosho. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu uzalishaji utakuwa ni mkubwa zaidi kulinganisha na ule wa mwaka jana. Hata kwenye makadirio yetu tumekadiria kupata tani 85,000 za korosho kwa hizi wilaya tatu ya Masasi, Mtwara na Nanyumbu.
Mama Yuko Kazini.